Why former President Uhuru Kenyatta traitors remark at the ordination of Peter Bishop Why former President Uhuru Kenyatta's traitors remark at the ordination of Bishop Simon Peter Kamomoe and Bishop Wallace Ng'ang'a has rattled Kenya Kwanza government. First of all, the traitors Uhuru might have been talking about are Nairobi Governor Johnson Sakaja, Chief Justice Martha Koome, and National Security Advisor to the President Monica Juma. But why is President Ruto's government all of a sudden rattled by former President Uhuru Kenyatta's traitors remark? First, the Ruto's government is very unpopular to Kenyans on the ground after taking over from Uhuru Kenyatta. This has been caused by a number of reasons, and the main reason is the finance bill that was passed, the Finance Bill 2023, which brought in a lot of taxes to Kenyans. And with these taxes, one of the taxes that Kenyans are against is the housing bill and the healthy taxation. But on the housing, majority of Kenyans are against housing, where they feel that people should have freedom of where to live and how they can raise money for the house they're interested in. The second reason is Kenya Kwanza politicians are finding it very difficult to face electorates due to unfulfilled promises made during the 2022 general elections. We had these promises President William Ruto made, and majority of those promises have not been fulfilled, which has meant that every time this government goes to the ground, Kenyans are always cheering, and they are always calling them, booing them, because they feel that they are not delivering. And what you can see from the president and his entourage is now they are busy again campaigning for 2027 election. Number three, the current government is looking for someone to blame for what is happening with the doctor strike and fake fertilizer among the many problems they are facing. And finally, there is the fourth reason, which is Uhuru Kenyatta's popularity in Mount Kenya region is rising day by day since President William Ruto took over as president in the hotly contested 2022 elections, which has made that even the MPs themselves from Mount Kenya regions are finding it hard to come and convince residents there of what the government is doing. Let's listen in.
Your Excellency, the Apostolic Nuncio, Your Eminence, Cardinal Njue, Your Grace, Archbishop Philip Anyolo, Your Graces, my Lord Bishops, the clergy, all leaders here present. Yangu ya kwanza ni kuchukua nafasi hii kuwapongeza mabishopu wetu wapya na kuwa na nafasi ya officially saying my Lord Bishop Bwana Kamomoe and my Lord Bishop Ng'ang'a. Sasa wamepata title lingine, kwa hivyo ni vizuri nikisema hivyo. Congratulations, and we wish you every success, and you're in our prayers.
Niseme ya kwamba tuko na furaha kuwa pamoja nanyi siku ya leo, ikiwa ni siku ya kusherehekea na kurudisha shukran kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa. Na ndipo kila siku tunasema Mungu ni mwema na Mungu hutenda mema, na wakati wa kila mtu Mungu amempangia. Leo imefika ni wakati ya Father Kamomoe na Father Wainaina kuacha jina Father Ng'ang'a, pole nejolile, kuacha jina Father na sasa kuitwa Bishop, tondu muthenya uyu niguo mabangĩirwo nĩ Ngai na niguo wao, na nikio hĩndĩ ciothe tugaga Ngai nĩ mwega. Yangu tu ni kusema ya kwamba wameingia hii kazi leo kusaidiana na wenzao, haswa Archbishop Anyolo, kueneza Injili katika diocese yetu ya Nairobi. Na hiyo sio kazi ambayo tutasema ni rahisi, kwa sababu dunia ambayo tunaishi yaendelea kuwa ngumu, na ikiwa ngumu, saa ingine watu hupotea, na wakipotea wanatafuta mchungaji, na mchungaji ni yule ambaye atasikiliza wale ambao wanaongoza, na badala ya kuwaeleza ni kushauriana pamoja na wao apate suluhu ya kuwasaidia katika shida zao. We have for too long sometimes taken leadership to mean your capacity to lord it over everybody else. But as the nuncio has reminded us today, the job of a shepherd is not to direct, but to guide and lead and bring everybody along with you. Tumesikia juu ya wasaliti. Nuncio ametuambia hapa mambo ya wasaliti, na ajichunge wasaliti wa kanisa, mabishop mujichunge. Lakini mimi nataka niseme hii, nikiangalia to my left, to my right, sioni shida ya usaliti mwingi sana huku. Hawa ni watu ukiwaongelesha vizuri, mtapelekana na hawa vizuri sana na watawasaidia kwa kazi zenu. Usaliti huko upande mwingine sitaki sijui. Usaliti ni mwingi sana. Lakini kwa wasaliti tunawaambia hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba. Kwa hivyo kĩo thikũ cia mũici nĩ ndare, kuna siku ambaye haina mwisho wake. So yangu ni kusema shirikianeni pamoja na hawa. Bring them into your confidence. Bring them into your trust. They, especially in difficult times, will help guide you through and bring your flock to greener pastures. There was once a man who said ya kwamba the church is the conscience of society. We must always ask ourselves, and especially the leadership of the church, Is whether we are still faithful to that calling. Are we still the conscience of society? Or have we forgotten that critical role? In times of difficulty, that consciousness is very important. And I pray that the Lord God will guide our two new bishops, that they will remain that conscience, that they will speak their minds in the interest of their people without fear or favor, knowing that it is their mission to not only preach the gospel and teach, but also to practically walk and live with those that they shepherd through their difficult times, and to stand for them when their people need it. It is servant leadership, not leadership to be served. I wish God's grace, I wish God's blessings, I also wish God's joy for you as you move forward. I congratulate your parents. Mũrorathimwo na nĩ njũĩ ngoro cianyu nĩ ciyũire na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ muonete ciana cianyu ikinyita
Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta anawaombea baraka wazazi kwa hawa ambao ni wazazi wa maaskofu wateule, na tunawashukuru hata nyinyi wazazi
yao. Tunaomba mnawapatia kazi, kwa sababu kama sio nyinyi
kwa zawadi yenu.
hawangekuwa mahali ambapo walipo. Kwa hivyo, kwa wazazi, kwa familia, kwa kushikilia hawa wenzetu, twasema asante. Twasema Mungu aendelee kuibariki taifa letu la Kenya. Mungu aendelee kubariki wananchi wetu wa Kenya. Tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kupendana, na kanisa ishike jukumu lake la kuhakikisha ya kwamba imetetea haki za wananchi wa taifa hili letu la Kenya. Mungu na wabariki na awaweke. Asanteni.